Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tukiwa bado katika viwanja hivi vya Mlango wa Imani Bagamoyo, nyuma yangu kuna msalaba mkubwa kwelikweli, msalaba wa kimisionari. Lakini pembeni yangu nipo na dada mmoja mrembo sana, amevaa gauni moja zuri kwelikweli. Labda watazamaji wangependa kufahamu naongea na nani hapa mbele.
Naitwa Egla Gerard, natokea parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kongowe.
Parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kongowe. Labda katika adhimisho la misa takatifu ya leo katika parokia yako mwamko upoje? Mmekuja watu kiasi gani, na kwa matazamio yenu au kwa mafikirio yenu mnafikiri idadi ambayo mmekuja nayo leo inafanana na ile ambayo mlitegemea au ni idadi ambayo ni rafiki kulingana na mazingira ya parokiani kwenu?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mwamko ni mzuri kwa sababu naona yani kama tumekuja wengi kuliko hata vipindi vya nyuma ambavyo tulikuwa tunakuja. Kwa hiyo mwamko upo vizuri, tunashukuru vijana wote kwa kujitokeza kwa wingi.
Labda kwa faida ya mtazamaji ambao anatazama hivi sasa, labda ni njia gani ambayo mmetumia ili kuwapata vijana wengi namna hiyo mpaka unajisifia hapa?
Labda tuwashukuru tu viongozi wetu, wametuhamasisha sana, viongozi wa parokia pamoja na viongozi wa VIWAWA kwa ujumla.
Labda hii ni mara ya ngapi kushiriki katika adhimisho hili la misa takatifu kwako wewe?
Kwangu mimi kama mara tatu hivi.
Ni mara ya tatu. Na nini huwa kinakusukuma kuja kushiriki ibada hizi za misa takatifu kwa kipindi chote hicho cha miaka mitatu?
Kukutana na vijana wengi wa dekani, I mean, wa jimbo zima tunakutana. Kwa hiyo unaweza ukakutana na watu ambao haujakutana nao miaka mingi, mnakutana hivyo kushirikishana mawazo.
Ibada ya misa takatifu ya leo ni ibada ya 20 tangu kuanzishwa kwa misa hizi za Beach Mass. Labda kwa miaka hiyo mingine ni kwa nini ulikuwa hauhudhurii? Au ulikuwa hujajua bado? Au ulikuwa kijana au ulikuwa mtoto mdogo?
Hapana, unakuta sasa ingine mwezi kama huu nakuwa sipo huku, nakuwa sehemu nyingine, kwa hiyo ndio maana nakuwa nashindwa. Ila nikiwepo nahudhuria.
Labda kwa vipindi vyote ambavyo wewe unahudhuria, hususan leo, ni nini hasa ambacho unajisikia kwenye moyo wako?
Najisikia furaha sana.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekutana na watu mbalimbali na Yesu amezaliwa ndani yetu. Hii ni Christmas, kwa sisi kama vijana tunasherehekea Christmas kwa hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo yani ni furaha.
Labda nipende kufahamu unafanya kazi au unasoma?
Hapana, sifanyi kazi, nasoma, ndio nimemaliza mwaka huu.
Umemaliza level gani?
Bachelor.
Bachelor. Labda mwaka 2020 huu ulikuwa na changamoto kubwa sana, na changamoto kubwa sana ambayo ilikuwepo katika mwaka huu ni corona. Ilikuathiri vipi katika masomo yako mpaka kufikia wakati huu umemaliza? Labda tushirikishe ni changamoto gani ambazo ulizipata katika ugonjwa huu wa corona?
Corona kama ilivyokuwa kwa watu wengine wengi, changamoto zipo nyingi, kiuchumi, pia kuna kipindi tulisimamishiwa masomo, tulikosa masomo, lakini tunamshukuru Mungu imeisha, neno imepungua, lakini sasa hivi iko sawa.
Kijana ambaye yupo nyumbani hajahudhuria leo adhimisho hili la misa takatifu, nini neno lako kwake?
Asikose kipindi kingine.
Kwa sababu gani? Unamuita vipi? Unamshawishi vipi asikose kutaniko jingine kama hili kwa mwaka ambao unaofuata? Ni nini hasa unafikiri akija atakipata ambacho wewe umekipata, pengine unapenda umshirikishe na yeye ili wakati mwingine iwe rahisi kwake kuvutika kuja katika adhimisho hili?
Kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye mahubiri, hata tu hivi kwenye semina, kuna semina, kuna burudani. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinatuvuta sana. Na nashauri vijana wengine hata kama amekosa labda kwa sababu mbalimbali kwa mwaka huu, mwakani asikose, ahudhurie.
Mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inalemaza sana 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 mwitikio wa vijana kwenye masuala ya kiroho. Nini neno lako kuhusu mitandao ya kijamii na maisha ya kiroho kwa vijana?
Mitandao ya kijamii ina faida zake na hasara zake. Kwa hiyo tusiendekeze sana. Pale ambapo inatusaidia tuitumie, lakini ambapo haitusaidii tusiendekeze sana kwa sababu itatupeleka pabaya.
Naam. Kijana yupo nyumbani hajahudhuria leo adhimisho la misa takatifu. Nini neno lako kwake? Mara mwisho kabisa mpe neno moja.
Asikose kipindi kingine.
Kijana ambaye yupo nyumbani, usikose kipindi kingine. Misa hii ya vijana maarufu kama Beach Mass ni muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho, hasa katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote ambayo ametukirimia kwa mwaka mzima na kumwomba neema na baraka kwa mwaka unaofuata. Na hususan kwa mwaka huu tunamuomba neema na baraka kwa mwaka 2021. Uwe mwaka wa mafanikio kama alivyosema Baba Askofu katika homilia yake leo, uwe mwaka wa mafanikio na neema kubwa kabisa katika maisha yetu. Naam, shukrani sana dada, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana.